Tamu.
Juice tamu kama pasi ya Azizi.
Ah ah, ehe.
Ya mwisho sasa.
Eh.
Goli la muda. Sisi tumepata leo.
Inahitaji body mass.
Nahitaji BODMAS ambayo unafungua sasa bracket. Unaelewa?
Sijui multiplication, sijui manini nini.
Mama, lazima upate uwe navyo, alafu utafute ile inakaa hivi inaitwaje ile? Kwenye hesabu ile.
Hiyo pai. Nini tena hiyo?
Ilikuwa unachukua pap afu unachola ile. Pap. Shasahau ndugu yangu miaka 20 iliyopita. Inawekwa hivi na ina vincha huku na huku.
Compass.
Na yenyewe pia unaiweka pap. Alafu kuna zile rula ambazo zimekaa hivi. Sio rula ndefu namna hii, rula imekaa hivi nusu duara, nao unaiweka pap, alafu unajadili kundi letu.
Yule nusu duara ile.
Huwezi kundi ukalijadili tu umesimama. Lazima ushirikishe kichwa, macho, masikio, pua, mdomo na mwili mzima, ndio utaelewa kundi letu. Sisi kundi letu, nawaambia wanayanga, sisi kundi letu bado wanayanga, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu tunakwenda robo finali. Pili tamu kama Diarra.
Save yake ile. Piga gida tena kaka.
Alafu kama shahada ya tatu, kuna watu walimfananisha Diarra na magolikipa. Diarra kashavuka hizo level za kuwa goalkeeper. Unaelewa? Kashavuka level. Ukisikia magolikipa ni hao wengine. Diarra ni extraordinary.
Okay.
Unaelewa? Akiwa timu ikiwa haina mpira anakuwa mtu wa mwisho. Timu ikiwa na mpira anakuwa namba 6. Shavuka level za kuwa goalkeeper. Shavuka hizo level.
Kuna goli la Musonda. Hebu liangalie, hebu
Naenda kwa Musonda. Hebu sona Mwamnyeto ile.
Umnyeta?
Inachanganya na kama inavyochanganya Ligida hapa.
Mgido huo, mgido huo. Hiyo nayo tamu hiyo.
Hiyo la pili. Sasa la muda. La muda unaanzia kwenye pass ya Stefano Aziz Ki.
Gida kaka.
Hapa naenda kwa Azizi.
Tamu.
Juice tamu kama pasi ya Azizi. Ya mwisho sasa.
Ehe.
Goli la muda. Yanga ina raha bwana.
Yanga unapewa juisi kwenye dumu.
Ninyo umumu.
Semaje?
Sasa huku sio kunywa, huku ni kugida. Na gida juisi sasa.
Unagigida.
Pacome bwana, nishamzungumza kabla Watanzania wote hawajamuona. Sasa hivi nimewachia wao.
Okay.
Kipindi nawaambia Yanga imeleta profesa wa mpira, watu wakaanza baba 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 kibao. Lakini sasa hivi Afrika inaona sasa hivi kwamba Yanga tumeleta profesa wa mpira, mtu ambaye anaweza akacheza humu ndani akawa anaenda na mahesabu yake, hii niweke pale, hii niweke pale.
Kip.
Hapa kama ukimwangalia alivyo, kama haendi hivi, kama haendi hivi, kumbe ndo huyo, kama haendi.
Kama ni kumbe ndo yule alianzia hapa, alianzia hapa.
Alafu akishafanya hivi tu, inna lillahi wa inna ilaihi.
Kakuacha.
Walibana Medeama, walibana. Pacome alivyokimbia akaingia hivi tu, kawakumbusha kule.
Medeama kaweka nje ndugu.
Ndugu yangu, kwanza sisi wana Yanga leo ilikuwa GSM Day na tuliwaahidi watu kwamba bosi atakwenda kufurahi. Bosi wetu amefurahi sana leo. Lakini la pili, tuwapongeze sana wanayanga walioacha shughuli zao. Leo ni siku ya kazi. Wanayanga ambao waliacha shughuli zao, waliomba maruksa, wakaja kuiunga timu mkono hapa Benjamin Mkapa. Mwenyezi Mungu awazidishie sana.
Amen.
Tuna mchezo mwingine unakuja wa Medeama. Mimi nitaenda tena kugonga hodi wa Belouizdad, na huo mchezo huenda sichampiga tatu takazirudie, na huo mchezo huenda kama hesabu zitakaa sawa, ndio huo mchezo utatupeleka robo finali.
Wa Medeama wa Belouizdad sasa. Medeama unampenda sana.
Tutamwambia tena boss, safari si mzunguko, tuge uwanja mzima baba.